Yes, bana, mambo ni aje? Mzuka ni mwingi, si ndio? Mimi niko poa sana, yani chuma chuma kibingwa kabisa, si ndio? So bana, niko zangu Mwenge, unaona, as you know, Mwenge ni moja kati ya sehemu ambazo bana kuna buti kali, alafu biashara yetu sisi inaanzaga na iti fulani vya kibingwa kabisa, si ndio? So niko zangu hapa kupiga story 1 2 1 2 1 take na nini. This is all about michezo and what's going on here. Mimi sijui, nataka nibonge na wanangu, nibonge na washikiaji kuhusiana tu na zile sports za hapa na pale, kwa sababu mambo ni mengi sana, watu wanazungumza vitu vingi sana, alafu mimi sasa nataka nikulete na washikiaji kwa sababu mambo yako mengi na vitu ni vingi. Is you already know. Mimi naitwa Deus Magembe, moja kati ya watu wako poa sana ambao wanakuletea zile za kisports na za kibingwa kabisa. So fuatana na mimi kuanzia saa hii. Hii ni Chason Online Media, alafu kizazi kabisa. Asante sana, niko na J Mtana Swalo bana, moja kati ya madirekta wanyama ambao wanafanya poa sana, na mimi ndo hapa niko Deus nawakilisha michezo kupitia Chason Online. Sasa cha msingi ni kimoja tu, unapokuja kucheki hapa, tafadhali naomba usubscribe pale ili zile update zote ziwe zinadondoka na wewe kibingwa kabisa. Enjoy the show. Hii ni Chason Online Media na kuletea zile za sports, alafu tunaishi nazo. Wanakwambiaje? Baba karudi, alafu amerudi bila mboga, tunalala njaa au manenene. So enjoy hapo hapo. Mimi naitwa Master Deus. I got you brother. Sawa, ehe, imenileta mzee mpaka maeneo yangu hapa, alafu kibingwa kabisa. Mimi nakutana na mwanangu amepoa kifalme kabisa, alafu mimi nataka niishi naye kwenye one two. Inakuwaje bingwa? Kama kawa, uko vizuri?
Sana baba. Niko poa.
Baba nani hapa?
Da, Joseph.
Joseph almaarufu.
Yeah. Ah, Joseph, huko niulizia Joseph Mtumba tu unanikuta hapo.
Hapa ndo ofisini mwanangu.
Hapa ndo ofisini baba, ndo kazi kazi.
Sema una buti
Ah, si unajua kazi kazi kama zote hizi. Eh, niambie.
tena kazi za kibingwa.
Eh, za kibabe.
Kwa mtu akitokea hapa ulizie Jose Mitumba anakupata moja kwa moja.
Eh, Joseph Mtumba. Eh, page yangu ya Instagram Joe Mtanashati.
Na hapo ndo nataka tuishi hapa. Hebu waambie page yako Instagram ili anayeona show aje moja kwa moja.
Page yangu ya Instagram Joe Mtanashati. Ukiandika Joe Mtanashati tu TZ unapata.
Utapata. Asema vichupa mwanangu, naona kazi kama hii hapa mwanetu hii. Hii naona kazi mwanangu, kazi za kibingwa kabisa.
Kazi mwanangu, kazi zipo kibao, unajua kazi. Yeah, ile uje na manzi yako uje mchukulie kazi.
Bwana safi sana. Hivi mwanangu, we mwananchi mnyama?
Ah, mimi bwana, mimi mnyama.
Mnyama.
Yeah.
Hivi hapa jezi mpya ya mnyama hivi tunapata buti yake ya kuwekea chini?
Eh, hapa mwanangu ukiagiza tu. Ah. Kama Vunja Bei vile ukiagiza nimekuletea, si unajua?
Mapema.
Eh, mapema.
Sema ule uzi mkali.
Eh, sasa tunakoseaga baba Vunja Bei tena. Vunja Bei akosei baba.
Sema una makorokoro pia.
Yule ah, hapana. Ule ni uzi umeenda shule. Ule una makorokoro. Wenye makorokoro hujui babu.
Wanani hao tena?
Wenye makorokoro wanajulikana. Ule ni uzi ambao umeenda shule.
Upi? Kwani wa Yanga unauonaje huo?
Sasa ule ndo una makorokoro wa Taliban kibao au hujauona ule uzi? Eh?
Wataliban wengi.
Eh, wengi sana. Ule sio uzi wa kusema eti kwanza sio kuvaa mimi nguo ambayo ya njano. Kwa mwenyewe unaona kodi zangu.
Haiwezekani. Anaona umekaa black moja ya kizazi kabisa.
Yaani ya njano mimi sielewi brother.
Kwa hiyo pale mwanangu amezingua.
Wamezingua. Yaani ile jezi ina mambo mengi. Sisi ya kwetu tunaona si jezi yule ndio uzi brother. Uzi umetulia umenyoka. Sema leo tuja nikuta ila ukija kesho utanikuta nao mapema.
Leo sijakuta umeweka mapema sana. Mwanangu tarehe 19 Simba Day vipi?
Simba lazima niingie baba.
Hiyo mapema sana.
Mapema tu lazima niingie.
Alafu tumemleta TP Mazembe. Hivi TP Mazembe ameshuka kiwango, maana sisi hatumsikie sana.
Hapana. Hapana, yule hajashuka. Yule amechukua, yani yule ukiachana na Mwarabu yule anaongoza kwa kuchukua makombe mengi. Yule pale sio anashika nafasi.
Mara tano mfululizo ashachukua TP Mazembe.
Yule pale anafuata. Kwa hiyo ni timu kubwa.
Asije akatokea kama ya Zenako.
Hapana. Wale pale wameshobokea vitu ambavyo vilikuwa sio vya kwao. Yaani ile timu ni kubwa kuliko Yanga. Kiukweli.
Oh, kwa walizingua.
Walizingua. Alafu ule wenyewe mgeni wenyewe waliomwalika wakumpa taarifa kwamba da bwana Si unajua mgeni ukimwalika babangu inabidi umpe taarifa, bwana mgeni usile sana kuliko mimi. Hilo ndo tatizo.
Kwa mgeni akaharibu shughuli.
Akaribu shughuli.
Sema sasa na sisi je, shughuli yetu ikiharibika mwanangu tunakuwaje?
Sisi tunajiamini. Kile ni kikosi kikubwa. Sisi tuna kikosi kipana. Yaani pale sisi kama mashabiki tunaenda kuangalia burudani.
Kabisa.
Umeona? Sisi kwanza ile ni mechi ambayo kwetu sisi ni mechi kubwa. Hatuwezi kupoteza kama walivyopoteza wao.
Lakini vipi kwa maana ya kwamba tunakwenda sasa kwenye ligi msimu ujao.
Si ndio? Lakini before ligi msimu ujao tuna ngao ya hisani tunakutana naye Dar es Salaam Young African. Huyu mzee tunamfanyaje? Kwanza tunamgonga ngapi?
Yule kwanza mimi napenda kusema tumpe pole kwanza, kwa sababu licha ya ngao ya hisani yule ana klabu bingwa atacheza. Ile mimi naamini kabisa ni kivyovyote, iwe hapa iwe huko, hawezi kutoka mechi zote, hawezi kutoboa.
Atoboi.
Kwa hiyo anapokutana na sisi, yani sisi tunampa pole, kwa sababu kipigwa atakuja kuchezea kwetu sisi, mimi sidhani kama tutakiongelea yani.
Mapema sana.
Mapema sana, yani yule mapema. Kwanza yule sasa hivi mpira hana, Yanga mpira hana.
Ana nini sasa?
Sasa hivi wewe angalia mpira wake sasa hivi, yani kama leo unasikia tu tetesi, yani ni Haji Manara, Haji Manara ni mkubwa kuliko Yanga sasa hivi. Yani Haji Manara anazungumziwa kuliko hata timu. Au wewe uone blaza?
Naonaga
Yani Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara sio mpira huu. Yule ni msemaji, anabaki kuwa msemaji. Mambo mengine yaendelee. Ile ni timu, ni timu kubwa. Inabidi waache na masuala ya Haji Manara wafanye mpira. Ule ni mpira. Sasa mpira na msemaji ni vitu viwili tofauti. Yule atasema lakini hataingia uwanjani kucheza.
kabisa.
Ila wachezaji mnavyoendelea kwa sababu wachezaji hawasikiki sasa hivi ni Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara. Ndio nini sasa? Wanazingua.
Safi sana mwanangu. Kwa tarehe 19 mule ndani nini Unyamwezi tunakutana.
Baba tutakuwa pamoja hapa.
Bana amini mwanangu, mimi niko hapa napiga story na washikaji wengine kwa ajili ya kushare, au sio?
Haina noma. Poa babake.
Pamoja jio. Yeah. Bana haya ni ya michezo ya kwetu. Mimi naitwa Gadi, au sio? Kwa sababu ni michezo tunazungumza nayo na it's all about good, si yani kuenjoy vile vitu vizuri. It's all about that. So kwa sababu bado eneo hili ni sehemu la biashara, na mimi leo nimekuja kwa ajili ya kufanya moja tu, kupiga story na washikaji ambao wako maeneo haya. So njoo na mimi alafu tumalizane kibingwa, si ndio? Yeah. Ofisa, bosi kwema? Oi.
Uko vizuri bwana leo.
Nini tena?
Nimekwama leo, niache mwanangu.
Umekuwaje bingwa?
Ah, leo sijakaa vizuri mwanangu.
Au wewe mwananchi?
Ah, mimi timu ya wananchi.
Au wewe mwananchi?
Eh, mwananchi mwanangu.
Inawezekana ndio hujakaa vizuri.
Eh, leo sijakaa vizuri rafiki.
Sababu gani bosi?
Leo sijauza.
Hujauza lini tena bingwa?
Hakijaeleweka, biashara haijaeleweka huku mwanangu.
Haijaeleweka.
Eh, sijauza kabisa, sielewi.
Sema mwana, niulize kitu kimoja. Hivi akija hapa mtu na jezi yake ya mwananchi anapata buti ya chini?
Eh, anapata.
Anapata? Ambayo inakaa nini fresh kibingwa.
Eh, fresh. Yaani anapa sio jezi hiyo. Rangi rangi zenyewe za timu ya wananchi hizo.
Ah, rangi nzuri.
Rangi ya mwananchi hiyo. Hayo si unaona madini.
Sema je.
Jezi ya mwananchi, timu ya mwananchi ni madini ya taifa, madini ya Tanzania.
Amini amini.
Yaani unavyoiona ile jezi ni madini ya Tanzania.
Kuna kijani pale.
Kwa sababu kuna watu hawaelewi kwa nini ile jezi ipo.
Kuna njano.
Ile jezi unavyoiona ni rangi za madini ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Kuna madini pale alafu kuna kijani miti.
Kuna kijani ambayo inaonyesha uasili wa migomba yetu, majani yetu.
Kabisa. Kwa hiyo hawaelewi.
Watu hawaelewi kinachoendelea. Yaani ile ni ramani ya taifa.
Ah.
Yaani ile inavyoonyesha vitu vyote viashiria, vitu vinavyoonyesha nembo za taifa.
Nembo
Kijani, mtu yote alienda shule anajua maana ya kijani inaashiria nini.
tumesoma kwenye bendera, tumesoma bendera.
Mtu yote anayejua anaiona hiyo rangi, rangi zote anazoziona kwenye timu jezi ya mwananchi, rangi zote zinaashiria madini, uasili, weusi. Ile ndio jezi ya taifa.
Ule wa Vunja Bei unakuwa.
Yaani wale wameingizwa kwenye mkataba mbovu.
Sema Vunja Bei kafanya
Vunja bei kaliwa pale, kashapigwa.
bilioni 2 aliwekeza.
Yaani shida ni kwamba hapa Bongo natakiwa utumie bongo kuishi Bongo. Kwa sababu yule hajatumia bongo kwa sababu wamemuona mbumbumbu. Wamemuingiza kwenye mkataba feki, akanunua jezi ambazo sizo. Kwa sababu yeye pale ashaliwa, ashaingia mkataba na watu, watu washampiga. Sehemu anapofyatua jezi ni sehemu nyingine. Wewe unaponunua jezi ya Simba ukatembea nayo ni kwamba wewe unatakiwa huo unalipwa kwa sababu unavaa bango tangazo. Kwa sababu huwezi kuvaa jezi ya Simba ni bango, yani unavaa bango. Kwa Marekani anatakiwa kulipe.
Mapicha mengi.
Mapicha picha mauzauza. Mimi siwezi kuvaa vitu kwa sababu siwezi kuvaa jezi ambayo inatangaza jina la mtu. Kwa sababu inaonekana Simba ni ya mtu binafsi. Simba inaonyesha kabisa ni ya mtu binafsi.
Sio Simba ya wanachama ile.
Ah, ile sio wanachama, kwa sababu mtu mmoja hawezi kuwa anaingia anatangaza biashara yake mwenyewe. Kila saa akiingia anasema yeye ni Momo, Mo Foundation, Mo nini. Kwa hiyo sasa pale atangazi Simba, yeye anajitangaza mwenyewe. Kwa hiyo yeye akifa na Simba imekufa. Ndio taarifa hiyo.
GSM.
Ah, sisi ni timu ya wananchi. Kitu chochote kinachohusu mwananchi, kila mtu yote ukishasikia mwananchi, mwananchi ndio serikali.
Sikufichi.
Ndo nchi, si ndo nchi
Yaani mtu kuwa mwananchi, wao ndio wapiga kura, wao ndio wenyewe, sisi ndio sisi, wengine ni mafisi. Na ndio maana wanakaa polini.
Mimi niko zangu Mwenge na poa na washikaji kiaskari kabisa, na kile ambacho tunakifanya hapa it's all about michezo, ni kuhakikisha tu mzuka ni mwingi kwenye sports. Don't go anywhere. This is Chason Online Media. Mimi naitwa Gadeus. So enjoy hapo hapo kwa sababu mambo ni mengi, alafu tuna vitu vingi by the way. Enjoy kibingwa kabisa. Asante sana kwa director J Mtana Swalo, mmoja kati ya wanaume ambao wanafanya poa sana, ambao wanahakikisha kila kitu kinaenda poa kinyamwezi kiaskari kabisa. So enjoy hapo hapo, alafu nite more details, njoo kwenye Instagram account yangu, andika pale, dondoka pale kama Master D, alafu uzazi kabisa unakuwa umetisha. We njoo DM, alafu kisha DM mwanetu, mimi namaliza na wewe kiaskari kabisa, niambie tuongeze nini, tupunguze nini, tuwe wapi. Enjoy, this is how we do.